Maisha ya muziki yamempeleka mbali zaidi mwanadada Chemical, Kemikali huyu, lakini amefanya kuonewa wivu na wasanii wengine wa kike hususan Nandy, lakini na wasanii wengine wengi tu. Ila Nandy ameamua kuonyesha wazi kabisa ni kwa namna gani anamuonea wivu Chemical. Ni wivu ambao kiuhalisia akauzungumza wazi kabisa na kudhihirisha ni kwa namna gani anafeel wivu. Lakini Maua Sama naye kaonyeshwa na shauku ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho Chemical amekifanya mpaka kuonewa wivu na Nandy. Sasa Nandy mwenyewe kaamua kufunguka na kuweka wazi ni kwa nini anamuonea wivu Chemical na kwa nini ameonyesha kuonyesha wivu wazi wazi wa Kemikali. Unajua ni nini kilicho nyuma ya pazia? Ni kusihi tu twende sambamba na mimi mpaka mwisho wa video hii. Lakini kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kisha kengele ili kuwa mjanja wa kwanza kupata kila video yetu itakapopandishwa hewani. Kama nilivyotanguliza kusema kwamba Chemical ni miongoni mwa wasanii ambao wamejulikana katika miondoko ya rap tangu mapema katika miaka ya 2014, 15, huku 2016 ikija kumtambulisha vyema zaidi katika soko la rap katika ngoma yake moja ambayo alikuwa na Sentano, lakini pia ilienda zaidi 2018, pia akaja kufanya vizuri na ngoma ya I'm Sorry Mama. Chemical ni miongoni mwa rappers ambao of course kwa rapa wa kike ukiwazungumzia marapa wakali Bongo, Kemikali pia huwezi kumwacha. Kwanza ni mwandishi mzuri, lakini pia ni dogo ambaye anajiamini na anafanya kazi kwa weledi zaidi. Previously, kabla hajang'aa zaidi, Chemical alifanya pia cover ya ngoma ya Ruby Forever. Ni miongoni mwa ngoma bora ambazo zimefanyikwa vizuri sana, miongoni mwa cover kali katika miondoko ya rap. Ni ngoma ambayo iliboreshwa sana na maneno ya Chemical. Sasa hivi karibuni, juzi tu hapa bwana, Chemical ametunukiwa shahada yake ya uzamili, yani kapata masters. Alikuwa na graduate hivi karibuni kutoka katika chuo cha Dar es Salaam. Ni miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo yamemfanya ama yamemsogeza katika upande mwingine zaidi wa kijamii, lakini ulimwengu zaidi. Mbali tu na kugraduate ama mbali tu na kutunukiwa shahada hiyo, bado pia ameenda mbali zaidi na kupata tuzo ya kuwa miongoni mwa best student, kwamba ni moja miongoni mwa wasanii bora zaidi katika chuo hicho cha Dar es Salaam. Ni tuzo ambayo of course inaonyesha na kudhihirisha heshima yake kubwa zaidi katika upande wa masomo pia. Hii inaonyesha wazi kwamba Chemical si ubora katika muziki peke yake, bali yuko vizuri pia katika upande wa kimasomo. Na ukiangalia masters, most of the time kitu ambacho huwa wanakiangalia ama wanakitizama zaidi ni upande wa kufanya utafiti. Kwa mpaka amepewa shavu hilo la kuwa mwanafunzi bora katika darasa lao la shahada ya uzamili, na maana ni miongoni mwa watu ambao walifanya utafiti bora zaidi. Lakini shavu hilo likuishia hapo tu, bado kapewa scholarship ya kwenda kuendelea kusoma PhD nchi za nje. Ni miongoni mwa watu ambao wamebahatika kupata mchongo huo wa kwenda kusoma katika bara la Ulaya, akikamilisha ama akiendeleza masomo yake hasa katika upande wa PhD. Wasanii wengi ambao wameonyesha love, akiwemo Nandy ambaye amesema anatamani angekuwa katika position ya Chemical. Of course ni mtu ambaye anafanya muziki, lakini huku mambo mengine ya kielimu yakiendelea. Bado Maua Sama alimposti kwa kuandika caption moja kubwa zaidi kwamba huyu dogo sio katika muziki tu, lakini akili hata darasani pia ipo. Just go and kamfanye wonders, huku akiendelea kumpongeza kwa kupata scholarship ya kwenda Ulaya katika kuendeleza masomo yake. Of course ni a great step, ni hatua kubwa kwa Chemical kwa sababu si yeye tu ama isingekuwa rahisi kwa msanii wa kike kufanya muziki lakini wakati huo huo unasoma, na si wa kike tu. Wasanii wengi wakishaona muziki umenyooka, basi hata upande wa masomo wa Wanasahau kabisa. Shout out to Chemical ambaye amesema mbali na kuwa na uwezo wa kufanya muziki bado pia anaweza akaendelea na masomo. Nini comment yako juu ya mafanikio ya Chemical, lakini nini unazungumza juu ya shout out ambazo wasanii wengine wamezitoa kwa Chemical? Acha comment yako hapo nasi tutapita nayo sambamba kila comment utakaoiachia. Lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kisha kengele itakayokujia. Mpaka muda na wakati mwingine, nikutakie utazamaji na ufuatiliaji mwema.